A good one.
Mono. Okay. Jina langu naitwa Githinji Mung'ara, mzaliwa wa eneo la Kahuho ambayo iko Muguga Ward. Muguga Ward iko Kiambu County. Mimi ninawania kiti ya MCA Muguga Ward, hii by election ya 2021 na chama ya Jubilee, ile tunasema tunakuwa pamoja. Niko na imani na IEBC na ile matokeo tutapata, hiyo nitakubaliana naye vile, bado niko na imani na hiyo IEBC. Ningetaka watu wetu wa Muguga tukienda kufanya uchaguzi tufanye na njia yenye amani na tupige kura kwa ile mtu anataka bila kulasimishwa.
Naitwa Kamau Thumbi, popularly najulikana kama KT. Mimi ndiye nasimama Muguga Ward na chama ya UDA, chama ya Wheelbarrow. Na kampeni tumefanya, kampeni za amani, kampeni za upendo, na sasa kampeni zilifungwa jana. Sasa tu ni kungojea siku ya Alhamisi, tukiomba watu wa Muguga wachaguane kwa amani, waendelee na ule upoa, upendo wao na umoja wao, tukiamini ya kwamba baada ya uchaguzi Muguga Ward itakuwa tu Muguga. Kwa hivyo hakuna mtu atahama. Naitwa Kamau Thumbi, popularly najulikana kama KT. Mimi ndiye nasimama Muguga Ward na chama ya UDA, chama ya Wheelbarrow. Na kampeni tumefanya, kampeni za amani, kampeni za upendo, na sasa kampeni zilifungwa jana. Sasa tu ni kungojea siku ya Alhamisi, tukiomba watu wa Muguga wachaguane kwa amani, waendelee na ule upoa, upendo wao na umoja wao, tukiamini ya kwamba baada ya uchaguzi Muguga Ward itakuwa tu Muguga. Kwa hivyo hakuna mtu atahama. Tume ya IEBC mimi sina shaka nayo ya kwamba watafanya kazi mzuri, na ila uchaguzi watafanya itakuwa uchaguzi ambao haina corruption yoyote au ina rigging, na waaminia kazi yao. Kwa hivyo siku ya Alhamisi kila mtu atoke asubuhi na mapema aende polling station yake na apige kura, na hiyo kura ukishamaliza kupiga kura nenda nyumbani. Mambo ya kulinda kura, kuna wale wamepewa hiyo kazi na watailinda, na hakuna kura hata moja ya UDA ambayo itapotea.
Kwa jina ninaitwa Moses Gitau, ni mgombea wa kiti cha MCA hapa Muguga Ward. Muguga Ward iko Kabete constituency hapa Kiambu, na nimekuwa nikifanya campaign na chama cha Third Way Alliance, na campaign zenyewe hazijakuwa ngumu sana, lakini tumekuwa na challenge ya hizi chama kubwa juu zimetukimbisha sana, lakini Wanjiku wa kawaida amekuwa na sisi kwa sababu ametupatia, ametusikiliza na ametuambia jambo ambalo angependa sisi tumfanyie. Na mimi ninawaahidia kwamba mkinipatia kura nitawafanyia kazi na tutaona maendeleo hapa kwetu. Kwa hivyo ninauliza kwa heshima, tarehe 15 mjitokeze, mkuje munivote kama MCA hapa Muguga Ward Moses Gitau, na niko na imani na IEBC ya kwamba itatangaza kama mwenye ameshinda na tutaanza kazi. Baada ya uchaguzi tutakuwa tu kitu kimoja. Kwa hivyo kila mtu aende, ukipiga kura unaenda nyumbani, alafu tugojea matokeo, na tarehe 15 tutakuwa na MCA wa hapa kwetu Muguga Ward. Niko na imani na IEBC kwa sababu tumekuwa na mikutano kadhaa na imetuahidi ya kwamba itafuata sheria zote na hakuna ufisadi ambao utafanyika pale. Na pia sisi tumetumana agents wetu ambao tunawaamini na niko na imani na wao ya kwamba hakuna kitu ambacho kitaenda mrama.